Breaking news. Raila Odinga Secretariat has come out clearly stating that Baba is out of the country for a routine foreign trip. His brother had confirmed that Raila Odinga checked into Nairobi Hospital for checkup. But rumors said that Baba was in Lee Funeral Home. So is it a Magufuli's, former Tanzanian president, script? Magufuli brought into this country, Nairobi Hospital. He died in Nairobi Hospital. Then he was flown out of the country to diaspora. Then he was brought back, his body, to Tanzania. Then they claimed that he was died out of the country. But if Baba indeed left this country, can you show us one photo Baba is in the airport leaving this country, JKIA, or any other country that he's reported? Baba is a public figure. Baba hawezi tembea kienyeji hivi. So something is not adding up, guys.
ODM party wameshare location ya Raila Odinga, na from hii picha unaona hapa, ukizoom kabisa pale hivyo kwa left pande ya juu utaona mazee Raila Odinga ako King's College Hospital London, lakini sasa mazee branch ya Dubai. Na ule mwenye ameshare hii picha ni Philip Etale. Philip Etale huyo ni communication director hapo ODM, na wakati ameshare hii picha anasema Baba enjoying a match between his favorite team, unajua Baba ni wa Arsenali, and their neighbors West Ham yesterday somewhere in this world. So somewhere in this world mazee, unajua DCI ukizoom kabisa utacheki somewhere ni King's College Hospital. Uanga ni very bad. He was excited when the Gunners gunned down the Hammers 2-0. Sasa mazee, mahali penye story iko, nimeingia mazee pale hivyo Google nikaangalia hii King's College Hospital hii ina specialize na nini mazee, nikapata hii King's College Hospital ina specialize mazee na story za transplant, na ni transplant ya liver, unanipata, na bado pia yani inatibu mambo za liver diseases, bado kuna neurosciences, yani ni story tu na liver. Aidhuru, acha tungoje official communication.
By the way guys, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie. Hii mambo ya Raila Odinga, by the way, wacheni niwaambie. Si kitu ya kujoke nayo. Someone's health si kitu ya kucheza nayo. Even if someone is sick, don't wish him death. Don't wish someone death. Hata kama Raila Odinga ni mgonjwa, mbona mnatakia Raila kifo? Wacheni aishi. He's a national leader. Na by the way, wacheni niwaambie, hata akienda hii Kenya itasimama kwa sababu tutaomboleza miezi 2. But we don't wish Raila Odinga death. In fact, we wish him quick recovery. Lakini kwa wale watu wanawishia Raila ati akufe, akikufa utafaidika na nini? Utaongezewa mshahara? Utahama hiyo bed sita unaishi kwa sababu Raila ameenda. Akienda unga itateremka ikuje 50. So don't wish someone death hata kama amefanya nini. Raila Odinga is a national leader. Hata kama amekuwa akienda hivi kisiasa, don't wish someone death. Wacheni, that is the worst thing that you can ever do. Funda. Funda. Kwani iko nini? Ai.
Salam guys, I have seen the ODM secretariat trying to beg all the Christians in Kenya to pray for Raila Amolo Odinga. Huh? They are saying we pray for Raila Amolo Odinga. But the question is, where is that Raila Amolo Odinga? And why are we supposed to pray for him? They are denying that he is not sick. And then you request for prayers. Hey, hypocrisy of the highest order. Ugonjwa haufichwi. Kama ni mgonjwa mtuambie ni mgonjwa. Ha? Mwache kuficha ugonjwa ya Jacob. In fact ndo tumuombee. Iko namna hiyo.
Hello Kenyans, ni kunoma. Hehe, ni kunoma. Where is Raila Amolo Odinga? Ako wapi? Natoka kuona TV wanasema ati the leaders of ODM wanasema respect Raila's privacy. It's so funny. If Raila is sick, inform us so that we can pray for him. He is human like any other human being. Sasa, all those corrupt leaders Of ODM who have been benefiting from Raila, they are about to collapse. They are about to come down because they know his condition is not good. Wajua hivi ndio walianza with Magufuli. Oh, Magufuli hayuko, ako on a private meeting, ako on a private visit, atatokelezea, he's okay, he's doing good. Ghafla bin who? Magufuli had died long time. Where is Raila Amolo Odinga? ODM leaders, nimeona Sifuna, nimeona Abdul Swamad wakikuja kwa TV kuambia watu we respect Raila's privacy. Raila is a public figure, he has no privacy. He is a public figure. The privacy of Raila is with him and his wife. Hapo ndio privacy yake iko na inaishia. Akitoka nje, he is a public figure. We need to know where he is. He commands at least 6-7 million votes. Ako wapi Raila? Ako sawa? I doubt, because if he's okay, si mngetuonesha kwenye mitandao. Si muende mumpige picha like the last time what you did. So Kenyans, let's just be prepared for the worst. Because these ODM leaders, you can see they are not telling you the truth. They are telling us, Raila, we respect his privacy. Is that what you tell your voters during the campaigns? Is that what you tell the voters? Si muna display huyo Raila, because many of you, you benefit through Raila. He never becomes the president, but you become an MP, you become a governor, you become a senator, you become a women rep, you become an MCA because of huyu Raila ambaye mnamficha. Kenyans, ni kunoma. Hali ya Gwambo si mzuri bwana. Ni kunoma, nawaambia ni kunoma. Let's pray for him. Let's pray for him. Thank you. God bless you all. Shukran.
At least finally someone has given an update on Raila Amolo Odinga. You guys of the internet can make a whole country panic. Why will someone just come up and say the funeral is about to trend? Then say Raila Amolo Odinga. Why? Why? Yani, everyone is just, hey, quick recovery. Mnatoanga wapi news? But again, lisemwalo lipo. Kama lipo, lipo njiani laja.
Mzae mazeni kama anatuacha, god damn it. So ski latest news from trustable sources zinasema it's either mzae ako na Mwangangi ama bado amechill hapo Nairobi OC. Hii naona mazee wamecancel celebration ya 20th anniversary. Ashindwa, what's going on? To be honest, I don't know how to feel about the news. Lakini kuna request moja tu, mpin location bana.
Siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Yes. Kwa nini Raila Amolo Odinga hawezi tibiwa hapa Kenya? Kwa nini alienda tu kwa King's College Hospital pale London? Yet SHA is working. Kwa nini Raila Odinga hawezi tibiwa hapa Kenya? Yet SHA is working. Kwa nini? Si wanasema SHA is working. Kwa nini Raila Odinga hawezi tibiwa hapa Kenya? This nonsense called SHA is not working. Kama haiwezi saidia Raila, wewe ordinary Kenyan, SHA itakusaidia wapi?
Guys, breaking news about the Raila Odinga's whereabout. Philip Etale ni mtu wa ndani kabisa wa Raila Odinga. This weekend alipost akiwa na Raila Odinga wakati Raila alikuwa ametoka kuwatch hiyo game ya Arsenal. And guys, guess what? The location wakati lizoom hiyo picha ya Philip Etale na Raila Odinga walikuwa mazee London King's College Hospital. But ni branch ya wapi? Branch ya Dubai mazee. It was Dubai. So I went ahead kusearch hiyo hospitali inafanya shughuli gani? Unajua mimi ni msoma AI mazee. Kwenda kuchungulia nikapata this King's College Hospital ina deal na transplant. Transplant mazee. Na it's specific transplant. Mazee, I'll be coming with the updates about what's happening there. So Baba Raila Odinga ako Dubai hospitali, we'll keep you posted.
Au sio?
Chief General Commander. Umesikia kuna fununu zinasema Rao ako in a very critical condition.
I thank God.
Surely Commander, nakwambia mtu anachungulia kaburi, wewe unasema unashukuru Mungu.
Ni Mungu amweke mahali pema.
Yaani kuna watu wanashukuru Mungu juu Raila ni mgonjwa.
Mimi ndio mtu wa kwanza kushukuru Mungu.
Allah.
Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Na italaza nani?
Raila.
Italaza.
Wase kuweni serious bana. Hapa tunaongelea maisha ya mtu.
Mzee anaenda.
Takataka.
Kabla hajazikwa hata title deed ziko wapi? Hebu angalisha kamera pale quickly.
The blood of Jesus.
Na huyu si ni Rao.
Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Huyu mzee amekuwaje hapa?
My God.
My Lord, I wonder.
Kwa nini huyu mzee amekuwako?
Itakuwaje? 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 Itakuwa.
I thank God Raila is healthy. Komanda, mbona unachukia Raila?
Miaka yote yake amekaa pale, hakubariki kushindwa.
Kumbafu nyinyi.
Hakubariki kushindwa.
Mtulie tu na mtumie tu hapa.
Sikutanganya. Kwa baba Raila Amolo Odinga ako kwa biashara. Kwa ground, hata nikienda kwa mechanics nikiuliza Wajaluo hawacha kuitikia, wanasema baba tu ako kwa biashara yake kama kawaida. Kwa biashara yake. Wananchi, mtu asikutanganye, ni wale wamepewa kazi kubwa kubwa ndio wanaweza kusema sisi Wajaluo tutakupigia. Ground sio vile iko, hapana. Wajaluo wengi hawachakuitikia. Na usiseme sababu ya baba. Unaona mtoto kama babu, babu usimuone hivi. Babu ako na nguvu sana. Nguvu zaidi nyamutio kama mama. Ile tu naweza kukuuliza kwa hii ground, tembea ground wewe mwenyewe. Usitanganyike. Hao wabunge wengi ikifika 2027 wengi watakutoroka sababu hawataki kwenda nyumbani na wewe. Na wengi hawatarudi, wataenda nyumbani.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.